Mtu wa faida, mambo vipi? Hobbs, uko poa? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment na mimi ndiye rafiki wa faida. Siku ya jana tarehe 25 Disemba 2022, Harmonize alichapa bonge moja show, bonge moja la show. Umeona bwana eh? Hayawi hayawi sasa alikuwa tuliona wiki zile pale akiwa anafanya maandalizi ya kutosha kwa upande wa kuuza tickets mpaka kwa watu maarufu. Umeona bwana eh? Kitu ambayo ilikuwa na utofauti kidogo tofauti na show nyingine kwamba wale watu maarufu ambao wanajina wasanii wanaingiaga bule, ile free entry haipo. Yeye amewatoza miingilio kwa uzuri zaidi, VVIP ambayo alisold out mapema sana. Umeona bwana, hongera kwako mtu wangu wa faida Harmonize kwa show ambayo umeichapa siku ya jana, lakini ukicheki kwenye ile line playlist plot ya show yake, mtiririko wa show yake kutoka mwanzo mpaka mwisho, walimwengu wanasema mwamba kama moyo wake bado upo kwa Kajala. Umeona bwana eh? Amemlilia Kajala. Kipita huko kwenye mitandao huko ya kijamii bwana, ambia bwana Harmonize alivyomlilia Kajala kwamba moyo wake bado upo kwa Kajala. So kama moyo wa Rajab upo bado kwa Kajala, upo bado kwa Frida. So what happened? Juzi juzi hapa alikuwa anapigana vijembe huko kwenye Insta story huko kwamba nini shepu yako bwana ni fake. Mara huyu anakuambia ukiona mtu sijui namna gani vipi alikuwa ujue alikuwa hakupendi, amekuwa adui yako sasa hivi, mara baada ya ye whatever. Mambo zinakuwa nyingi sana. Of course Rajab kwa siku ya jana alipiga show moja hivi nzuri sana, lakini mbali na hayo pia alishirikisha wasanii wengine. Niliona mtu kama Mabantu pale, umeona eh? Alichapa show fulani hivi nzuri nzuri sana, umeona bana eh? Hiyo ni HAMONIGHT 2022 ambao alichapa siku ya jana usiku. Na kwa upande wa live show, mtu wangu da, umegonga kitu fulani hivi kizuri kinoma, mziki fulani hivi mzuri umeona eh? Iko hivyo. So kituo kinachofuatia ni tarehe 31 Disemba kwenye show ya Diamond pamoja na Zuchu. Hii ni RF Entertainment, mimi ni rafiki wa faida.